Hello mpendwa, naamini unatunzwa hapo na nina neno hili juu yako. Usikiri kinyume na neno la Mungu. Usikiri kinyume na neno la Mungu. Hata kama utapita mahali pagumu ambapo mazingira yatakusukuma kukiri tofauti na neno la Mungu, kifundishe kinywa chako, waambie moyo wako kwamba sintakiri kinyume na neno la Mungu. Kwa sababu gani? Unapoanza kukiri kinyume na neno la Mungu, maana yake adui atatumia maneno yako kukufunga, atatumia maneno yako kukuangamiza. Biblia inazungumza kwamba shetani yeye ni mshtaki wetu. Kama ni mshtaki wetu, moja ya silaha anatumia kumshtaki mtu, anatumia silaha ya maneno anayosema. Mtu anafungwa kwa maneno yake anayosema, maana maneno anayosema yanakuwa ni ushahidi wa kumfunga. Biblia inasema shetani yeye ni kama simba ungurumaye akizunguka zunguka. Kama anazunguka zunguka, tafute mtu ammeze. Namna mojawapo shetani anaweza akammeza mtu, mlango unaweza kufunguka, ni kwa njia ya maneno ambayo mtu anasema. Kwa hata kama utapita mahali pagumu kiwango gani, linda kiri wako usiwe kinyume na neno la Mungu. Siku zote kiri neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Yoeli 3:10, Biblia inasema aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Aliye dhaifu na aseme mimi ni hodari. Haya maneno hauyakiri saa ambayo uhodari unaonekana. Unayakiri wakati ambao unauona udhaifu, lakini hutaki kinywa chako kikiri udhaifu. Hutaki roho ya udhaifu ichukue nafasi. Ndio unaumwa, unaona mwili ni dhaifu, lakini unausemesha mwili kwamba mimi ni hodari, mimi ni mzima kabisa. Unaona mauti iko mbele yako, lakini unaamua kukataa kukiri mauti ili mauti isipate nafasi. Kwa sababu Mithali 18:21 Biblia inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Maana yake hata kama unaiona mauti imekuzingira, jifunze kukiri kinyume na hiyo mauti. Kiri neno la Bwana kinyume na hiyo mauti. Jiambie mauti kwamba mimi sintakufa bali nitaishi, sintakufa bali nitaishi. Iambie hiyo mauti, iambie hiyo mauti, japopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sintaogopa mabaya. Kwa nini? Maana Bwana yuko pamoja na. Iambie hiyo mauti, iambie hiyo mauti, iambie hiyo mauti, mimi ni mzima. Iambie hiyo mauti, mimi ni mzima. Ukianza kukiri tofauti na hiyo mauti, uwe na uhakika mauti itakosa nguvu. Itakosa nguvu. Iwe ni kwenye ugonjwa, jiambie kabisa mimi ni mzima. Iwe ni kwenye hali unayoipitia, jiambie kabisa ninavuka hapa. Bwana ananiwazia mawazo mema. Unapita kwenye eneo unasikia mawazo ndani anakuambia kwamba Mungu amekusahau. Jiambie kabisa Mungu hawezi kanisahau wala hawezi kaniacha. Jiambie kabisa nimechorwa kwenye vitanga vya mikono ya Mungu. Unapita kwenye eneo ambalo shetani anakuambia Mungu anakuwazia vitu ambavyo si, mwambie shetani, semesha hayo mawazo kwamba Yesu anasema, Mungu anasema najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini katika siku zenu za usoni. Semesha hiyo hali kwamba Mungu ananiwazia mema. Semesha hiyo hali kwamba mimi ni mzima. Semesha hiyo hali kwamba nitavuka kwa ushindi. Semesha hiyo hali kwamba ushindi uko upande wangu. Semesha hiyo hali kwamba kesho yangu inakuja. Upo katikati ya giza, usikubali giza likukwamishe. Iambie giza kwamba asubuhi yangu inakuja. Iambie giza kwamba asubuhi yangu inakuja. Semesha hiyo hali kwamba nitavuka, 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 nitavuka. Mungu akuvushe, Mungu akusaidie. Usibadilishe ukiri wako. Kumbuka wewe ndiye nabii wa kwanza wa maisha yako kwa kinywa chako. Unachokisema kinaumba. Uwezo mojawapo Mungu ameweka ndani ya kinywa cha mwanadamu ni uwezo wa kuumba. Na ndio maana kwenye kitabu kile cha Mwanzo ukisoma sura ya kwanza utaona Mungu alikuwa anasema, alafu baada ya kusema vitu vinatokea. Sasa mwanadamu baada ya kuumbwa, kitu kimojawapo amepewa ni uwezo wa kuumba vitu kwenye ulimwengu wa roho kwa kile anachosema. Kwa unachosema ndicho kinachokuwa, unakiumba kwenye ulimwengu wa roho. Ukisema udhaifu, maana unaumba udhaifu kwenye ulimwengu wa roho, na ukishaumba mwilini utaonekana. Lakini ukisema uimara, ukikiri ushindi, ukikiri uzima, maanake uzima unakuwa ni fungu lako. Hata kama utapita mahali gani, chunga unachokiri kisiwe kinyume na neno lako. Kiri ushindi, wewe ni mshindi. Kinywa chako ni silaha yako muhimu ya vita. Kinywa chako ni silaha yako muhimu ya vita. Maneno unayosema ni unabii ambao unaweza ukaachilia kwenye maisha yako ukabadilisha kila kitu. Mungu akusaidie, Mungu akutetee.
Kinywa chako kiwe silaha ya kukusaidia kushinda vita yoyote.